Lakini hapa anasema tukiyakumbuka yaliyo nyuma. Nini? Anasema tukumbuke upendo wa kwanza tuliouacha. Jina la Bwana libarikiwe. Yawezekana mwanzoni tulikuwa ni wacha Mungu vizuri, yawezekana tulipobatizwa tulisali vizuri, tulihudhuria ibada kwa wakati, tuliwasikiliza watumishi wa Mungu, tuliomba na kuombea, lakini mwingine tuliimba na kuabudu tukasifu, tulitoa inavyostahili sadaka, tulitoa fungu la kumi inavyotakiwa, lakini ghafla upendo wa kwanza umepotea. Ghafla hamu ya ibada haipo tena. Ghafla habari za maombi ndani yetu zimeyeyuka. Ghafla hali ya kutoa haipo tena. Ghafla ulikuwa mwimbaji mzuri, lakini baadaye hali ya uimbaji inatoweka ndani. Unaona ni kama vile unajifurahisha, unaona ni kama vile hakuna faida, unaona ni kama vile wanakunyanyasa, unaona ni kama vile wanakutesa, unaona ni bora nijitenge, ni bora nikae pembeni. Hamu ya kuimba imepotea. Anasema kumbuka. Jina la Bwana libarikiwe. Kumbuka, kumbuka umeuacha upendo wako wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa anasema kile ambacho tunapaswa kukumbuka ni upendo wa kwanza. Jina la Bwana libarikiwe, ambao Mungu aliuachilia kwetu. Huo tunapaswa kuukumbuka. Kwa sababu ukitaka kujua habari hii, hebu tazama kwaya nyingi wanaanza watu kuimba wengi sana. Watu wanakuwa na mwitikio mzuri sana, wanakuwa na kwaya kubwa sana, wanaanza kumwabudu Mungu vizuri, lakini ghafla utaanza kuona mabinti wanatoweka, utaanza kuona vijana wanapotea, utaanza kuona watu wanapungua. Na ukimuuliza kwa nini, hana jibu la kukujibu. Anaweza kukuambia tu anajisikia tu kutulia, sijisikii tu amani kumwimbia Bwana. Alikuwa ni mhubiri mzuri, lakini ukimuuliza anakuambia sijisikii kuhubiri. Kwanza mkitaka mimi nije lazima mfuate taratibu, kuna gharama lazima mlipie. Sikiliza, umeuacha upendo kwanza. Kumbuka, anasema kumbuka ni wapi ulikoanguka. Kwa kitu ambacho kinapaswa kukumbuka, ndio maana anasema kumbuka yaliyo nyuma, ni mambo yanayostahili mbele za Mungu, unapaswa kuyakumbuka. Haya yatakusaidia kuwa na mwisho mzuri. Kwa nini? Usipokumbuka ya kwamba kuna mambo ambayo uliyafanya mazuri huko nyuma, ulikuwa ni mtu wa kuamka usiku wa manane, unasikia kiu ya kuomba, kuombea anga, kuombea taifa, kuombea kanisa. Ulikuwa na kiu ya kufunga na kuomba, lakini unashangaa ghafla unakuwa na usingizi, unasikia uchovu. Ni dalili za kuwa na mwisho mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema kumbuka, kwa sababu wa kwanza anaweza kuwa wa mwisho na wa mwisho anaweza kuwa wa kwanza. Alafu utashangaa sana waliokuwa makahaba, waliokuwa wazinzi, ndipo wanakuja kukaza mwendo, wanamtafuta Bwana. Alafu wewe uliyekuwa mtumishi wa Mungu wanashangaa umerudi kilabuni. Anasema kumbuka, kumbuka, kwa sababu aliyeokoka jana, aliyeokoka leo, aliyeokoka kesho, ujira wao ni mmoja. Anachokitaka ni wewe ukumbuke, kwa sababu utakapokumbuka yaliyo nyuma uliyoyafanya mazuri, yatakusaidia kufika unapotaka kufika. Bwana Yesu asifiwe. Yale yaliyo mazuri, uwe na tahadhari hapo, sio kukumbuka kila kitu. Ukikumbuka yaliyo mazuri, anasema namna ulivyopokea, namna ulivyoshirikishwa ukakubali, namna ulivyoipokea injili ya Bwana wetu Yesu Kristo, namna ambavyo ulitokea kwa mwimbaji mzuri, namna ambavyo Mungu alikupa neema ya kukubalika mbele zake, namna ambavyo ulikuwa ukisifu na kuabudu watu mpaka machozi yanayotoka, upako unajaa. Kumbuka ni wapi ulipoanguka ukauacha upendo wa kwanza. Kumbuka ili upate kutubu. Na Kristo anasema basi usipotubu mimi nitakiondoa kinara chako. Bwana Yesu asifiwe. Liko jambo ambalo mwanadamu unalitegemea. Kipo kitu ambacho kinakuzoofisha. Kipo kitu ambacho kinakufanya uwe na kiburi. Kipo kitu ambacho kinakufifisha moyo. Kwa sababu ya hicho kinakufanya ushinde kukumbuka upendo wako wa kwanza kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbuka, ili uweze kuwa na mwisho mzuri, kumbuka wapi ulikoanzia, wapi ulikotokea. Emcheki, wakati unapokea wokovu ulikuwa na hali gani? Kumbuka. Ulikuwa na kiu kiasi gani ya kumtumikia Mungu? Kumbuka. Namna gani ulikuwa ukimpenda mume wako wakati mmefunga ndoa? Kumbuka. Na leo kwa nini hali iko hivyo? Kumbuka ni wapi ulipoanguka ukatubu.
Usinielewe vizuri. Watu wanapochumbiana, mtu wa Mungu, huwa wanapendana sana na utamani kuwa pamoja kila wakati. Wakati mwingine utamani kuzungumza pamoja, huwa marafiki wa karibu, na sherehe kubwa zinafanyika wakiunganishwa katika madhabahu takatifu mbele za Mungu. Lakini hamcheki nini ambacho kinaingilia katikati baadaye? Hawa watu wameungana kwa sherehe, halafu ghafla wanakuja kuachana kwa huzuni. Kumbuka, kuna kitu hakiko sawa, kimesababisha, kimepelekea amani yao imepotea na imesababisha watu hawa watawanyike. Kumbuka, jambo la msingi ni kukumbuka. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Wangapi mnanielewa, watu wa kanisa la Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbuka, mtu wa Mungu, kumbuka. Ujumbe wa siku ya leo, natamani tuombe sana kwa ajili ya Mungu atusaidie kuwa na mwisho mwema, ili kazi yetu ya kuhubiri isiwe bure. Kupiga kwetu kelele na kuwaambia watu waache dhambi na wakati sisi ni watu wa kukataliwa hakutakuwa na faida. Faida yetu ni kwamba siku moja tukutane sote mbinguni tukiyatenda yaliyo mazuri. Si vizuri tukiwa Wakristo lakini miguu yetu ikiwa imetanuka, mguu mmoja uko kushoto, mguu mmoja uko kulia. Si vizuri. Si vizuri kwa Wakristo wa ibada lakini tukitoka hapa tunaenda kutambikia mizimu. Si vizuri. Sukumbuke ni wapi tulipoanguka, tukamgeukie Mungu. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako tukamwambie Mungu. Tukumbuke ili tuweze kuwa na mwisho mzuri. Maana yake ni lazima tuyakumbuke yaliyo nyuma, yaliyo mazuri, na kuyasahau yaliyo nyuma, yaliyo mabaya, na kukumbuka ni wapi tulipoanguka, ili tukamtafute Mungu. Ile kiu iliyoondoka tukamwambie Mungu siku ya leo airejeshe tena. Ile hamu ya ibada iliyopotea tumwambie Mungu airejeshe tena, ili tusije tukawa ni watu wa kukataliwa na tukaaibika. Bwana Yesu asifiwe sana. Uliyepokea ujumbe huu kwa dakika chache ambazo Mungu amenipa kusema na wewe, ninaamini liko kusudi ambalo Mungu amelikusudia ndani yako. Ninaamini kiko kitu ambacho umekipokea katika somo hili la siku ya leo. Naamini kuna kitu ambacho kwa kinakusukuma kama mzigo. Ulikuwa ukiomba lakini hamu ya maombi imeisha. Ulikuwa ukifunga lakini hali ya kufunga imeisha. Ulikuwa ukiimba lakini hali ya kuimba imeisha. Sio wewe, iko roho ambayo inatamani kufarakanisha na Mungu. Sio wewe, iko roho ambayo imekusababisha usahau ulikoanzia. Inatamani kukuteketeza na kuangamiza. Siku ya mwisho wewe ni mtu wa kukataliwa. Natamani tuombe pamoja na wewe. Karibu kwa wimbo wa kuabudu, mtu wa Mungu. Natamani kanisa tukaombe. Mungu aachilie uamsho wa kiroho mpya ndani yetu. Atukumbushe mahali tulipoanguka. Atukumbushe mahali tulipokosea. Atukumbushe mahali tulipomwacha sisi kama watumishi wake. Atukumbushe kama kanisa, ili turudi kwenye mstari na hatimaye tukamtafute Bwana kwa viwango vingine, ili kesho akituona watu wajue ya kwamba hakika hawa ni wanafunzi wa Yesu, na siku moja tukapokea ujira wetu ambao Mungu amekusudia kutupa.
Yes.
Pia ndani yetu atukumbushe mahali tulipoanguka, atukumbushe mahali tulipokosea, atukumbushe mahali tulipomwacha sisi kama watumishi wake, atukumbushe kama kanisa, ili turudi kwenye mstari na hatimaye tukamtafute Bwana kwa viwango vingine, ili kesho akituona watu wajue ya kwamba hakika hawa ni wanafunzi wa Yesu, na siku moja tukapokea ujira wetu ambao Mungu amekusudia kutupa.
Yes.
Karibu kwa wimbo wa kuabudu, mtu wa Mungu.
Yes.
Asante Yesu.
Tumwambie Mungu, mimi siwezi jambo lolote. Mimi siwezi jambo lolote
Ndani yako unasikia kukata tamaa.
bila wewe Yesu.
Ulikuwa una kipawa fulani kimepotea ghafla. Wakati wa wimbo huu sogea tumwambie Yesu kwa ajili yako.
Mimi siwezi neno lolote
Liko jambo ambalo Mungu anatamani kutengeneza mchana wa leo mahali hapa.
bila wewe Yesu.
Karibu tumwambie Mungu. Baba, karibu mama, karibu kaka, karibu dada.
Mimi siwezi jambo lolote bila wewe Yesu.
Oh,
Mimi siwezi neno lolote bila wewe yeah.
lolote la wewe.
Mimi siwezi,
Oh, mimi siwezi jambo lolote bila wewe Yesu.
Ndani yako, lakini baadaye kimeyeyuka ghafla.
bila wewe Yesu, mimi siwezi neno lolote bila wewe yeah.
Sio hali ya kawaida hiyo. Sogea tumwambie Yesu kwa ajili yako. Tuombe kiu ikae ndani ya moyo. Kwa dakika moja tumwambie Bwana. Sogea kaka, sogea dada, sogea mama, sogea baba.
Mimi siwezi, mimi siwezi jambo lolote bila wewe Yesu, mimi siwezi neno lolote bila wewe Yesu. Mimi siwezi, mimi siwezi jambo lolote bila wewe Yesu, mimi siwezi neno lolote bila wewe Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Usiufanye moyo wako kuwa mzito. Usiufanye moyo wako kuwa mzito. Iko kiu ambayo ilikuwepo ndani ya moyo wako, na Mungu aliweka kwa kusudi lake kabisa, na anatamani ulitumikie kusudi lake, lakini kuna jambo limefifisha kiu hiyo, limeizuia kiu hiyo, limezuia hata kipawa na karama ulicho nacho, kimeshindwa kufanya kazi sawasawa na ambavyo Mungu anataka. Na uko hapa, anatamani Mungu kukusaidia. Sogea kwa miguu yako kwa mara ya mwisho, natamani kusema na wewe na kumwambia Mungu kwa ajili yako. Sogea baba, sogea kaka, sogea dada.
Mimi siwezi
Kataa huo uzito ulioko ndani. Kataa. Roho Mtakatifu ananishuhudia.
bila wewe
Wako watu hapo. Wako watu pawa vyao na karama zao zimechinjwa na shetani, zimezoofishwa kabisa, na wanatamani, wana kiu, lakini liko jambo linazuia.
Yesu, mimi siwezi neno lolote bila wewe,
Kwa dakika moja nikupe nafasi kabla sijamalizia maombi, sogea.
wewe Yesu.
Lakini wewe ambaye unasumbuliwa na nguvu mbalimbali za giza, shetani amekutesa kwa muda mrefu, kupitia ujumbe wa Yesu anatamani tuwe na mwisho mzuri.
Oh, yeah. Oh, Yesu.
Tunatamani atusaidie ili tuweze kukumbuka na hatimaye tukaupokea uzima.
Oh,
Kwa dakika moja ya mwisho, sogea tumwambie Yesu, kataa huo uzito ndani.
Yesu.
Kataa.
Oh,
Yes.
Yesu,
Yes.
mimi siwezi jambo lolote bila wewe Yesu,
Bila wewe.
Yesu, mimi siwezi neno lolote bila wewe Yesu, mimi siwezi jambo lolote bila wewe. Imba Yesu, mimi siwezi neno lolote, neno lolote bila wewe Yesu.
Amen. Nataka tuombe pamoja na watu wa Mungu. Tamani tuombe pamoja nao. Natamani tuombe pamoja. Na mara nyingi nimekuwa nikiwaambia watu mambo haya hatuigizi. Ujumbe wa Mungu unapotoka liko kusudi kwa mtu, hajalishi ni mmoja au wawili, amekusudia kitu ndani ya mtu. Hivi hujawahi kuona mtu anatamani kuomba, lakini kila anapotaka kuomba wenzake wanapoanza kuomba yeye anapiga miayo tu? Hujawahi kuona? Kuna kitu kinazuia, anatamani kufanya jambo. Ndio maana Paulo anasema kile ninachotamani kukifanya sikifanyi, afu kile nisichokipenda kukifanya ndicho ninachokifanya. Kwa nini? Kwa sababu kuna kitu kinazuia. Kuna kitu kinazuia. Tunatamani tumwambie Bwana atukumbushe, na tukishajua ni wapi tulipo tukamwambie Mungu atusaidie. Ni Mungu ndiye anayehudumia mahali hapa, sio mimi niliyesimama mbele yako.
Sio mimi, ni Mungu anafanya kitu mahali hapa. Ni watumishi wa Mungu walioko ambao tutashirikiana nao kwa maombi haya, na Mungu atafanya kitu. Hebu nyosha mkono wako juu mahali, hata kama uko kule kwa waumini, nyosha mkono wako. Kamata moyo wako, mkono wa kushoto, alafu mkono wa kulia sema na Mungu. Sema na Mungu. Sema na Mungu. Sema, Bwana Yesu, hakika wewe ni mwema. Nimejua ya kwamba unatupenda sana. Ndio maana kila wakati unatukumbusha mahali ambapo tunataka kuangamia, unaturudisha kwako. Unaturudisha kwako. Na bila wewe hatuwezi lolote. Ndio maana tumesogea kwako ili tupate msaada. Ili tupate msaada. Tusamehe kama wanadamu tunakukosea kwa mawazo, wakati mwingine kwa maneno, hata kwa matendo. Damu yako ya Kalvari iliyomwagika ili kuponya na kutakasa dhambi zote, tunaomba zitusafishe. Maana wamesema, njooni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa nyeupe kama sufu. Kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi. Ndivyo Bwana, tumekuja kwako, tumeitii sauti, tunatamani kuyaona mema ya nchi kwenye huduma zetu, karama zetu, vipawa vyetu na utumishi wetu na familia zetu, kwenye kanisa letu na taifa kwa ujumla. Tukuone Mungu kwa viwango vingine. Asante kwa kuwa umetukubali. Amen. Kwa ajili ya kipawa na karama ambayo Mungu aliweka ndani yako ikafifishwa, leo Mungu anaiinua tena. Atakupa kiu mpya ya kufanya kazi yake. Atakupa uwezo mpya wa kumtumikia. Atakupa hiyo nguvu. Kwa hiyo wewe endelea kusema na Mungu, kila ambacho unatamani akufanyia atakufanyia. Karibu watumishi wa Mungu, kama wako waombaji, tushirikiane pamoja kwa ajili ya kuwaombea wenzetu. Tuwabebe na kuwapeleka mbele za Mungu. Mungu akutane na mahitaji yao. Tunaombea ni kiu walio nayo ndani, karama zilizozikwa zikafufuke tena, yale mambo yanayotaka kufa yakaamke tena. Na haijalishi kuna nguvu za giza zinawasumbua wengine, zimezuia vipawa vyao, mizimu ya kifamilia imezuia vipawa vyao, tunakataa leo, tukitamani Mungu mwenyewe aingilie kati. Baba, katika jina la Yesu, Mungu aliye hai, wewe ni Alfa, wewe ni Omega, wewe ni mwanzo, wewe ni mwisho. Zaidi ya wewe hakuna mwingine kama wewe. Wewe ni mfalme, wewe ni mweza, wewe ni mwenye mamlaka, wewe ni mwenye nguvu. Ninaiamuru nguvu yoyote ya adui iliyokalia vipawa na karama za watoto wako, e Bwana, kila mmoja kwa karama uliyompa, kila mmoja kwa kipawa ulichoweka ndani yake, hajalishi ni cha kukutolea wewe, cha kujitoa kwenye madhabahu, cha kukutumikia kwa huduma mbalimbali, cha kukutumika kwa ajili ya utumishi ambao umempa, ili aweze kupata ujira siku ya mwisho. Mungu uliye mwaminifu, unaitamani tuwe na mwisho mzuri katika ibada hii ya leo. Sisi kama vijana tukiungana na wababa na wamama, tunaomba e Bwana utusaidie, karama zetu, vipawa vyetu vifunguke mahali popote ambako adui amezuia, mahali popote ambako shetani ameweka vifungo, mahali popote ambako kuzimu imekamata, ninaiamuru kuachilia kutoka sasa. Ninaita nguvu ya Roho Mtakatifu, fungua vipawa vyao, fungua karama zao, fungua huduma zao. Kama ni uimbaji wakafike mbali kwa viwango ambavyo wamekusudia, kama ni wahubiri wakafike kwenye viwango vya kimataifa, kama ni katika kuifundisha kweli yako, wao ni walimu wa kimataifa. Katika kuomba, achilia vipawa na karama za uponyaji na karama za kufungua waliofungwa na kuzofishwa na adui. Ninaombea neema yako Kristo, ninaombea utukufu wako, ninaombea nguvu zako kwa ajili ya watoto wako hao. Na iachilia damu ya Yesu kwa ajili ya binti wa Bwana, fufua huduma yake,
Fufua kipawa chake, fufua karama yake, fufua kila ambacho kimezuia, kila karama iliyozuiliwa, karama iliyofungwa, karama iliyoshikwa, kwa jina la Yesu ikafufuke tena. Ninaomba Bwana baraka zako kwa ajili ya watoto wako wa kike. Nenda kawainue Yesu, nenda kajidhihirishe, kawapiganie Bwana, kafufue karama zao. Kila kilichozuia karama ya binti huyo, kila kinachozuia vipawa vyake, hajalishi ni magonjwa, mateso, vifungo vya namna yoyote, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninaita damu ya mwana kondoo Bwana iliyomwagika pale Kalvari, kila kifungo chochote ambacho shetani kakifunga ndani yake, ng'oka kwa jina la Yesu, ng'oka kwa jina la Yesu, ng'oka kwa jina la Yesu, ng'oka kwa jina la Yesu. Naita damu na moto wa Roho Mtakatifu, naita damu ya Yesu Kristo mwaka Kalvari ikamtangazie kushinda, ikamtangazie kushinda kila pepo wachafu, kila madhabahu za miungu, kila nguvu za majini, kila nguvu za mizimu. Achia maisha yake kwa jina la Yesu, achia maisha yake kwa jina la Yesu, achia maisha yake kwa jina la Yesu. Kipawa chake, karama yake, huduma yake aliyopewa na Bwana afunguliwe kwa jina la Yesu. Pokea nguvu mpya na uwezo mpya na mamlaka ya kifalme na nguvu ya Roho Mtakatifu, ili kila kilichofunga na kuzuia karama, vipawa vyake, kwa jina la Yesu Kristo, naita damu ya mwana kondoo, kila nguvu inayotenda kazi kinyume na Kristo ndani yake, hama kwenye maisha yake, hama ndani yake, hama ndani yake, hama ndani yake. Yesu Kristo simama, uwe upande wake, uwe ndani yake, umwongoze mwenyewe, ujidhihirishe. Kila roho ya uharibifu, kila roho ya vifungo, kila roho ya miungu, ng'oka ndani yake, mpe nguvu mpya, mpe uwezo mpya, mpe mamlaka mpya, mpe mamlaka mpya. Ndani yake isikie amani, ndani yake maumivu yaondoke, ndani yake machungu yaondoke, asiyakumbuke yaliyo nyuma, hayachuchumilie yaliyo mbele, hautafute uso wako. Kila pando lisilopandwa na Baba ndani yake ling'olewe kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu ikarejesha amani, damu ya Yesu ikarejesha tumaini jipya kwa ajili ya kaka huyu. Nenda kamwinue Bwana, ni kijana mwenzangu, jidhihirishe kwake, mpe nguvu ya kutenda kazi. Maana umesema waandikia vijana kwa kuwa wana nguvu za kumshinda shetani, na wa Mungu likaa ndani yao, wana uwezo wa kushinda. Ninakusihi Mungu uliye hai, shindana e Bwana na mwovu kwa ajili yao, pigana na adui ili uwashindie Bwana. Wape nguvu mpya, wape uwezo mpya, wape mamlaka mpya. Kiu iliyoondoka ikarudi, kiu iliyoondoka irudi tena, kiu iliyoondoka irudi tena, kiu ya ibada, kiu ya neno, kiu ya utumishi irudi tena kwa ajili ya vijana wa Bwana. Nguvu zozote zinazozuia kwa ajili ya vijana wako, Kristo Yesu aliye hai, wape nguvu mpya, wape uwezo mpya, wape mamlaka mpya, wape utukufu mpya, wape neema mpya kwa jina la Yesu. Nguvu zako Yesu zijidhihirishe kwao, wakuone wewe kwa viwango vingine kwa ajili ya mama huyu. Nenda kamwinue Bwana, anakutumikia katika huduma ya uimbaji, lakini tazama Bwana anatamani uchochee kiu ya ibada, kiu ya kuimba, kiu ya kutumikia, kiu ya kutafuta uso wako, ili azidi kusonga mbele akikaza mwendo kuitafuta taji ya uzima. Simama mwenyewe upande wake, unajua shida aliyo nayo, unajua mapito anayoyapitia. Kutana naye Kristo, mtetee Bwana, usimwache mfalme. Kutana naye Bwana kwenye maisha yake, kutana naye kwenye huduma yake, kutana naye kwenye vipawa na karama uliyoachia ndani yake, ili Bwana ikarejeshwe upya mahali ambako adui ameiba, ikarudishwe kwa damu ya Yesu. Ninamwombea dada yule Bwana, nenda kampe nguvu mpya Kristo, mtumishi wako ambaye Bwana amekuja shambani mwako, unaendelea na kutumikia kwa uimbaji. Jidhihirishe kipawa chake, jidhihirishe karama yake, endelea kuichochea awe na mwisho mzuri, endelea kuichochea atembee na nguvu na uwezo huo utakaomsaidia kufikia malengo na makusudi ambayo Mungu ameyakusudia. Sante Bwana kwa ajili ya kanisa lako, sante Bwana kwa ajili ya karama, sante Bwana kwa ajili ya vipawa, sante Bwana kwa ajili ya huduma, kwa ajili ya watoto wako wote. Tunaamini iko neema ya ajabu ambayo umeliachilia kwao. E Mungu, wakayaone matokeo na siku moja washuhudie ya kwamba Mungu umetenda na utajitukuza kwao. Sifa, heshima na utukufu ninakurudishia wewe katika jina la Yesu. Amen. Amen.
Turudi tukaketi. Mungu awabariki sana. Tarajia kupokea baraka za Mungu, tarajia kupokea nguvu na uwezo, tarajia kuona mafanikio kwenye karama na huduma ambayo Mungu ameiweka ndani yako. Mungu awabariki sana. Tumshukuru Mungu kwa ajili ya neno lake. Sante Bwana Yesu kwa kuwa ni mwema. Sante kwa ajili ya uwezo na utukufu wako. Sante kwa kuwa pamoja nasi na kutukumbusha. Neno lako limesema ya kwamba tuwe na mwisho mzuri, lakini ili tuweze kuwa na huo mwisho mzuri lazima tukumbuke, lazima tusahau mengine yaliyo mabaya, na lazima Mungu tuyakumbuke yaliyo mazuri, ndipo tukaze mwendo tuutafute uso wako. Nasi tunaamini ya kwamba kupitia neno hili litakalofikia watu mbalimbali wa mataifa mbalimbali, watakaposikia ujumbe huu, e Bwana, wakumbuke kukugeukia wewe, wakumbuke kurudi kwako, ili wakutumikie katika roho na kweli, katika jina la Yesu. Amen, amen.
Shangilia, shangilia, piga kelele kwa Bwana, shangilia, msifu Bwana, msifu Bwana wa mabwana, shangilia, shangilia, oh, piga kelele kwa Bwana, shangilia, msifu nani? Msifu Bwana wa mabwana, shangilia, shangilia, piga kelele kwa Bwana, shangilia.